Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa nilipofika ofisini kwako Mheshimiwa Waziri ukaniambia kwamba Meko umepima tayari viwanja 840 na ukanijulisha kwamba umepima viwanja 4000 basi haya. Sasa kwa kuwa cha Simba, cha Chui, cha Tembo na Kasangwe, Burumawe, Kisanga na maeneo mengine ni maeneo ya jimbo la Kawe na yaligubikwa na migogoro ya ardhi. Sasa ni lini sasa utakwenda pamoja na mimi mbunge wa Kawe ili tukamalize migogoro iliyodumu kwa muda mrefu?
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana Naibu Waziri kwa swali na majibu mazuri ambayo amempa Mheshimiwa Njau. Lakini pili, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa Kawe Askofu Gwajima. Mimi Askofu Gwajima nilikuwa simjui, lakini amenitafuta kwa shughuli hizi za kero za wananchi wa Kawe hata kabla hajawa mbunge. Ilinilazimu kutoka kwenye kampeni, kuacha kampeni zangu Isimani kwenda kumsikiliza Dar es Salaam kwa sababu ya hili. Nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Gwajima, tukimaliza bunge hili, mimi najua angeuliza Halima ningemjibu, nyinyi siwajibu. Tukimaliza bunge hili, nimepanga ratiba ya kwenda kukamilisha kero za migogoro ya Dar es Salaam. Nitatatua tatizo la Chasimba, cha Tembo, cha Chui, kwa sababu mimi nilifanya kama serikali ya Chama cha Mapinduzi kuwaonea huruma wale wananchi ambao walikuwa wafukuzwe. Kwa hiyo tutakwenda pamoja, tutakwenda basi haya, tutakwenda Chasimba na kero zote. Wananchi mnaoishi huko mjue kwamba nitakuja na Mheshimiwa mbunge Askofu Gwajima kuhakikisha kwamba jambo hili sasa linaisha.
Mheshimiwa Waziri, ukumbuke tu kwamba unapotoka hapa bunge likiisha unaelekea Mbeya mjini kabla ya kuelekea Kawe. Waheshimiwa Bunge, nayo matangazo hapa, matangazo.